Na kitu. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
mpasua bahari,
mpasua bahari,
haufanani
haufanani
na kitu kingine Bwana,
na kitu kingine,
haufananishwi
haufanani na kitu kingine.
na kitu kingine. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu tuliza mawimbi,
tuliza mawimbi, haufananishwi wewe,
haufanani na kitu kingine,
ndiyo mfano wako, haufananishwi wewe,
haufanani na kitu kingine.
ndiyo mfano unafanya mambo
Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi
wanadamu unatoa faraja
faraja ambayo wanadamu hawezi
wanadamu unafanya mambo
unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi
wanadamu unatoa faraja
unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi
wanadamu Bwana haufananishwi wewe. Wewe ni Bwana, haufananishwi wewe. Wewe ni Bwana wewe, haufananishwi Bwana na kitu kingine. Kweli haufananishwi wewe. Wewe haufananishwi Baba. Wewe ni Mungu wewe. Kweli haufananishwi Bwana. Bwana unafanya mambo wanadamu, unatoa faraja wewe. Mwanadamu, unafanya mambo ambayo wanadamu wewe, unatoa faraja wewe. Mwanadamu, unafanya mambo wanadamu wewe, unatoa faraja wewe. Wanadamu, Bwana haufananishwi wewe. Wewe ni Bwana, haufananishwi Baba. Wewe haufananishwi wewe. Wewe ni Mungu wewe. Bwana haufananishwi wewe na kitu kingine Bwana, haufananishwi wewe na kitu kingine Bwana, kweli haufananishwi wewe.
Wewe ni Mungu usiyekuwa na mwanzo wala mwisho. Kazi zako ni kamilifu, na utimilifu wako, maono yako ndiyo mapenzi yako na ndiyo makusudi yako ya kutufanya sisi, kutufanya kuwa mmoja, ili jina lako lipate kutukuzwa, jina lako lipate kuadhimishwa, jina lako lipate kuadhimishwa, jina lako lipate kuhimidiwa, jina lako lipate kuadhimishwa, jina lako lipate kuhimidiwa katikati ya kusanyiko.
Heshima na utukufu ni zako, na uwepo wako ukishuka, utukufu wako unalifunika hema, na watu wako wataponywa, na watu wako watainuliwa kutoka mahali walipo na kuwekwa kwenye viwango vingine. Asante kwa mapenzi yako yaliyotufanya kuwa mmoja, kunena lugha moja na lugha mpya, kwamba Kristo aliziondoa dhambi, Kristo alikuja kutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu yote, na kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Kila aliyekuja mahali hapa asije kama alivyorudi na asirudi kama alivyokuja. Apokee sawasawa na wingi wa neema yako. Umruzukie mtoto wako huyu wa kike na wa kiume baraka za rohoni na baraka za mwilini pia, maana kusudi lako utubariki, na leo unataka kutubariki. Ndio maana leo tunapiga kelele za washindi, kwa kuwa wewe ulitushindia na zaidi ya kushinda ukatupenda pale msalabani. Katika jina la Yesu wote tuseme amen. Haleluya. Hizo kelele ni za nini? Hizo kelele ni za nini? Washindi ni wakina nani? Sisi na watoto wetu na baba zao na mama zao, wote tumeshinda. Amen. Na watoto wetu wameshinda. Haleluya. Musa aliimba akasema hivi, tutakwenda pamoja na watoto wetu na ng'ombe zetu na mali zetu na wake zetu, hatuachi kitu nyuma, hutasaza kitu nyuma. Haleluya. Washindi wanaendaga jumla jumla na vyote, si ndio? Kila kitu. Tutaenda na ng'ombe zetu na mali zetu na watoto wetu na wake zetu na fedha zetu. Haleluya. Ndio maana wakapiga kelele za washindi. Somo la leo linasema hivi, Bwana atawatupa nje adui zako. Bwana atawatupa nje adui zako. Haleluya. Wangapi wako tayari Bwana awatupe nje adui zao? Tusome kitabu cha Isaya sura ya 12 mstari wa kwanza. Ila nitasoma vitabu viwili vinatofautisha, vitatofautiana. Baadaye nitaeleza. Isaya anapewa ujumbe, anasema, na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako iligeukia mbali nami, nawe unanifariji. Mwandishi mzuri akasema hivi, katika siku ile utasema, nitakusifu wewe E Bwana, ingawa ulinikasirikia, hasira yako iligeukia mbali, nawe umenifariji. Mstari wa pili, tazama Mungu ndiye wokovu wangu, nitatumaini wala sitaogopa, maana Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Mwandishi mwingine anasema, hakika Mungu ni wokovu wangu, nitamtumaini wala sitaogopa. Bwana Bwana, huyu katumia Bwana Yehova, huyu kasema Bwana Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, amekuwa wokovu wangu. Mstari wa tatu, basi kwa furaha mtateka maji katika visima vya wokovu. Na huyu anasema kwa furaha mtachota maji katika visima vya wokovu. Mstari wa 4, na katika siku hiyo mtasema, Mshukuruni Bwana, liitieni jina lake miongoni mwa mataifa. Haleluya. Yatangazeni matendo yake kati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwandishi mwingine anasema kwa furaha, katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana, mliitieni jina lake, julisheni miongoni mwa mataifa yale aliyoyafanya, tangazeni jina lake limetukuka. Mstari wa 5. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Mstari wa 5 kwenye mtafsiri mwingine, mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda mambo makuu, hii ili lijulikane duniani kote. 6. Paza sauti, piga kelele, mwenyeji wa Sayuni, maana mtakatifu wa Israeli ni mkuu kati yao. Huyu mtafsiri mwingine anasema, paza sauti uimbe kwa furaha, watu wa Sayuni, kwa maana mkuu ni yeye aliye mtakatifu wa Israeli miongoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno yanayotupa ujumbe wa mwezi huu. Ujumbe wa mwezi huu ni mwezi wa kupiga kelele za washindi. Kwa nini Roho Bwana alisema na mimi siku hiyo ya tarehe 31? Tunapiga kelele za nini? Kelele za washindi. Washindi gani? Ni hawa watu ambao wanalitaja jina lake, wanasema, E Bwana, nitakushukuru wewe kwa kuwa nimepitia kwenye mambo magumu. Una rifaa uliyopitia, na aliyekupitisha ni yeye ambaye hakukufanya uangamie au ufe, akaruhusu tarehe ya leo uweze kusikia ujumbe wa leo wa kuwatupa nje maadui zako. Haleluya! Tunaposhinda tunapiga kelele. Lakini hao waandishi wawili wametafsiri maneno haya wakionyesha Mungu anavyotenda mambo makubwa. Mungu anatenda mambo, anasema tazama, Mungu ndiye wokovu wangu. Huyu anasema Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu. Wewe kwenye kinywa chako umejaza nini? Niulize, umejaza nini kinywani mwako? Leo nataka utaje nini? Kuna watu wanataja magari yao, wanataja fedha, wanataja elimu zao, wanataja majumba waliojenga, wanataja wanawake waliooa, wanataja watoto waliozaa. Wewe unataka ulitaje nani? Umtaje nani? Unataka umtaje nani? Nani? Haleluya. Katika siku hiyo leo utasema, E Bwana, nitakusifu wewe, E Bwana, ingawa nilionewa, ingawa Bwana ulikuwa umeniacha ukakaa kimya mbali na mimi, nikapitia kwenye machozi, nikapitia kwenye magumu, nikakutana na misukosuko, nikakutana na majaribu, nikakutana na changamoto, lakini hasira yako uliitupa mbali na mimi. Ndio maana leo naishi, ndio maana leo nakutukuza, ndio maana leo nakushukuru, ndio maana leo nalisifu jina lako. Leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Kufanyaje? Kumshukuru Mungu. Toka mwezi Januari ulipoanza, ulikuwa unaitwa mwezi wa nini? Umeshasahau. Ulikuwa unaitwaje? Wote mlishasahau. Ulikuwa unaitwaje? Sijaelewa. Huyu ndiye anakumbukaga. Unaitwa? Kisha sahau. Mwezi Januari ulikuwa unaitwaje?
Usifanyeje? Ehe. Usiogope. Maana yake kuna mambo mengi yatatokea. Si ni kweli? Kuna vitu vingi vya kukuchanganya ili uchanganyikiwe, vitatokea. Kuna habari ambayo utazisikia. Kuna mambo magumu yatatokea, lakini usiogope. Leo tumetoka kwenye mwezi wa kutazama uzuri wa Mungu. Sio kwamba magumu hayakuja, yalikuja, hayakuja. Mabaya hayakutokea. Kwa nini tunauona uzuri wa Mungu katikati ya magumu? Washindi wanatangaza ushindi katikati ya magumu. Hey. Wakati una pesa unasema ninazo. Wakati wanasema sina chakula unasema ninacho. Wakati wanasema wewe tasa unasema nina watoto wengi. Unabadilisha sentensi ya magumu, unabadilisha sentensi ya kushindwa, unasema mimi ni mshindi. Wakati umekutana na changamoto, wakati umekutana na mambo magumu, ndio wakati wa kukiri ya kwamba nitakushukuru wewe, nitakusifu wewe katikati ya magumu. Mungu anataka watu wenye moyo wa namna ile, na ndio Mungu anaowabariki. Kama unataka kubadilisha sentensi ya maisha yako, basi badilisha katika kutamka kwako, kunena kwako, kukiri kwako. Habari mbaya igeuke kuwa habari njema. Leo ni siku ya kusema, hakika nitakushukuru wewe, nitalisifu jina lako, maana niliyaona yaliyopita. Hukuniacha mimi niendelee kuteseka, hukuniacha niendelee kuhuzunika, hukuniacha mimi nife. Lakini leo kuna mambo ya kuaibisha yalitokea, lakini Bwana alikuficha, alikuinua, alikufunika. Leo tunataka Mungu awatupe nje maadui zetu. Kwa nini? Kwa sababu tunalishukuru jina lake, tunalisifu jina lake, ingawa tulipitia hayo. Acha kuangalia yale uliyopitia. Acha kuangalia yale uliyoyasikia. Acha kusikiliza habari mbaya. Leo habari njema, hakika nitakushukuru wewe, nitalisifu jina lako. Haleluya. Huwezi kutumia nguvu nyingi kama unajua namna ya kulisifu jina lake. Kama unajua namna ya kulishukuru jina lake, hutatumia nguvu kupata chochote unachokitaka. Hutatumia ulaghai wala uongo katika yale unayohitaji. Kila kitu kitakuja, maana uliye naye atasababisha usivyokuwa navyo viwe vyako, vianze kuja. Usitumie akili yako, usitumie nguvu nyingi. Lisifu jina lake, lishukuru jina lake, useme hakika nitasema, nitakushukuru wewe. Watu wanasema mambo mabaya juu yangu, dunia inatabiri mambo mabaya, mazingira yamekataa, lakini mimi ninalisifu jina lako ingawa napitia katika hali hii. Changamoto lazima upitie. Mungu atabaki kuwa Mungu, na hawezi kubadilishwa na hali yako wala mazingira yako yanayosema kinyume na maisha yako. Bado Mungu ataendelea kushukuriwa, kusifiwa na kuenziwa na kuadhimishwa. Bwana amekufariji. Ni kweli hajakufariji? Ni kweli amekufariji, hajakufariji? Haleluya. Tunataka leo mioyo yenu leo ifarijiwe. Uwe na faraja, usikie amani moyoni mwako. Najua umepoteza amani, na wakati mwingine ulikuwa unapanga hata kumwacha huyu Bwana ambaye anatakiwa asifiwe. Leo urudi, rudi. Umetukanwa, umesemwa, umedhihakiwa, umedharauliwa, umesemwa vibaya, watu wamekukataa na wengine wamekuchoka, lakini useme Bwana amenifariji moyo. Bwana aufariji moyo wako, amani yako irudi, furaha yako iliyoibiwa irudi. Mungu atufarijie katika faraja zote. Leo atakufariji kwa sababu atawatupa nje maadui zako. Yeyote yule aliyechanganya au aliyejihusisha kukutoa kwenye Unajua kuna watu wanapanga mambo mabaya kinyume chetu, lakini Mungu atawatupa nje. Haleluya, atawatupa nje. Kuna wanaokuwazia mabaya, Bwana atawatupa nje. Ndio maana tunatakiwa kumshukuru Mungu. Mimi katika mambo ambayo nayapitia mengi, ningekuwa nayasema pengine na nyie mungeacha hata wokovu, lakini huwa siwaambiagi, niwe nayasema. Nikisema nitawavunja moyo, mtasema hata baba, hata huyu baba anaweza. Mtu anayesema mambo yanatokea, anaombea wagonjwa wanapona, na yeye anakutana na magumu. Ndiyo, anakutana magumu. Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni, kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa kuwa aliyeshinda ametuambia tujipe moyo, na sisi tutakuwa washindi. Na tukiwa washindi, yeye anatukuzwa katikati ya dunia, anatukuzwa katikati ya ulimwengu, anatukuzwa ndani ya kusanyiko. Hapa watu wanatakiwa wamtukuze yeye kwa kuwa anatenda mambo makubwa. Tazama, Mungu ndiye wokovu wangu. Haleluya. Nini maana ya wokovu wako? Mungu ametupitisha kwenye mambo hayo. Aliruhusu tukaona kama Mungu ametukasirikia, lakini yeye akawa msaada wetu. Zaburi ya 46 anasema Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada upatikanao tele wakati wa mateso. Sema Mungu kwangu ni kimbilio, msaada na nguvu upatikanao tele wakati wa mateso. Kwa nini Mungu huyo huyo aruhusu mambo mabaya yaje kwako, na wakati huo uafungue mlango wa msaada, awe nguvu yako wakati wa mateso? Kwa kuwa yeye ndiye anastahili kusifiwa na kushukuriwa, aliyeruhusu mambo haya yatokee, lakini wakati huo huo aonyeshe mlango wa kupitia juu ya hayo unayoyapitia, ili uone hasira yake ameiweka mbali na wewe, wala haitakuwa tena juu yako, ili uwe na historia ya kusimulia, wakati fulani nilipitia, lakini Bwana ameniweka hapa, amenitoa hapa, ameniweka hapa. Lazima tuangalie viwango vyetu vya kukua katika hatua mbalimbali kwenye maisha. Hatuwezi kwenda kwenye mtelemko au mserereko, lazima tupitie hayo ili Mungu wangu atukuzwe, kwa kuwa amekutoa hapo ulipo, amekuweka kwenye viwango vingine. Haleluya! Haya ya ya ya. Leo sema, leo nitalishukuru jina lako kwa kuwa wewe ni wokovu wangu. Ni lazima tumtumaini yeye, tusiogope. Tumtumaini yeye, tusiogope. Unajua shida ya warokole ni kama washabiki wa Simba na Yanga. Sikiliza. Mlokole huyo, ye kila kitu amina. Utakuwa mshabiki wa Simba na Yanga. Nilishangaa juzi kijana mmoja wa Simba akasaini mkataba na rafiki yake kwamba Yanga mkitufunga nakupa mke. Saini hapa, na mke naye akasaini. Wamefungwa juzi, ameenda kuchukua cheti cha kisheria, anakabidhi mke, na mwanamke naye anaenda. Hivi nyie mnaweza mkaenda kweli? Mnaweza kuenda? Ninaposema mashabiki wanashabikia kile wasichokijua, wanaamini kile wasichokiamini, wanatumia gharama kujenga mpaka matawi ya Yanga ya Simba mitaani, lakini hawajawahi kuleta tofali kujenga nyumba ya Mungu. Hata kopo la rangi la nusu lita hawajawahi kuleta. Juzi nilimuona mchungaji mmoja alikuwa amevaa jezi ya Simba. Akafika, mimi nikaanza naye. Nikamwambia mchungaji, na wewe unavaa jezi ya Simba? Akasema eh. Nikamwambia kulikoni? Inawezekanaje mpira ukajaa moyoni, alafu unaingia redioni kuhubiri wakati umejaa kufungwa, umeshindwa? Wakati anahubiri mate anakauka, anakohoa, anakauka.
Kajaza nini? Takataka. Hajajaza sifa za Mungu kinywani mwake, hajajaza sifa za Mungu moyoni mwake. Anaenda kuhubiri maneno yake, anayabadilisha ya kushindwa, anayageuza kuwa ya kushinda, lakini wakati ule hana hata nguvu za kubadilisha watu. Ukimsikiliza mtu wa namna ile, na wewe utakuwa failure. Utakuwa mjinga kama yeye alivyo mjinga. Na asikilize leo, aache ujinga. Na Wakristo hawataki kuwa mashabiki. Wanaamini wasichokijua. Wangapi waliwahi kusoma katiba za Yanga na Simba? Hamjui, lakini mnashabikia Yanga na Simba. Wengine hata Dar es Salaam hawajawahi kufika Msimbazi, wengine hawajawahi kufika Jangwani, lakini wako humu humu. Ikifika siku ya Yanga na Simba unakuta wamevaa jezi. Hata upumbavu. Utakuwa maskini mpaka mwisho. Ushabiki. Wamejaza nini? Ushabiki. Na watoto wao wanawaambukiza ushabiki. Kila kitu cha ushabiki. Mungu utamweka moyoni, wala kinywa chako kitatoa sifa za Mungu kweli? Mimi nilikuwa mshabiki wa Manchester, nasema na declare interest. Nilikuwa mshabiki wa Yanga. Niliokoka juu ya hilo. Nyumbani mama Simba na Arsenal, mimi Manchester na Yanga. Hakuliki chakula mle ndani ni mkikaa kuomba, kila mtu anaomba Simba imefungwa, Yanga imeshinda. Kwa kweli ilinipa shida. Nikagundua ulimwengu unajua watu wajinga lazima wajazwe ujinga. Hatukupata nafasi ya kumshukuru Mungu wala kulisifu jina lake. Tulijaza mambo yasiyokuwa na maana. Tulijaza upenzi. Unapoitwa mlokole, wewe ni mshabiki na mpenzi wa dini wa kile usichokijua. Na ndio maana hawataki kukiri ushindi. Wanazungumza habari za kushindwa shindwa. Leo nataka uanze kuzungumza habari za kushinda. Haleluya. Bwana awe wokovu wako kweli kweli. Uokoke, akili yako iokoke, mwili wako uokoke, moyo wako uokoke, miguu yako iokoke, macho yako yaokoke, mawazo yako yaokoke. Watu wakiangalia huyu Mungu aliyeko ndani ya huyu Mwemezi, wanaona tofauti, wanamuona Mungu. Yale anayoyasema anayafanya yanatimia, kwa kuwa Mungu wetu ni wa kutamka yanakuwa. Na leo kila utakachosema lazima kitimie. Sio kuzungumza habari ya historia, itakuwa, itakuwa, sema imekuwa na imekuwa. Haleluya. Mtumaini yeye, usiogope. Mtumaini yeye wala. Kuna watu wakipita kwenye mitihani, tumbo linaunguruma, wanaona aibu kwamba watu wakisikia habari hizi itakuwaje. Ukiwekwa uchi utavikwa, ukivuliwa utavikwa, ukikataliwa utakubalika, ukishushwa utainuliwa, ukibezwa utatukuzwa, ukishushwa utainuliwa, ukibezwa utatukuzwa. Huwezi kuwa mshindi kabla hujashindwa. Lazima ushindwe alafu baadaye ushinde. Maana hakuna neno kushinda wala kushindwa kama hakuna mitihani, kama hakuna majaribio, kama hakuna mbio, mipira na kadhalika. Kama watu wa ushindi wanashangilia, wanapiga kelele, sisi tulioko kwenye timu ya washindi hii inaitwa Yesu Kristo, lazima tuwe wa tofauti. Kelele zetu ziwe za tofauti, watu waone, waone. Umetoka hapa, Mungu amekuweka hapa, anakupandisha mpaka kwenye kiwango kingine. Kuanzia kwenye kuvaa, kunywa, kula, kuona, kuwaza, kufikiri, kutenda. Lazima tuwe tofauti. Waliofanikiwa ni wale walioona tofauti wakaamua kufanya tofauti.
Kwa sababu wana Mungu wa tofauti anayesababisha mtu huyu akuwe kiwango cha kusema, cha kunena, cha kutenda. Mtu akikuangalia anasema huyu jamani hatari huyu, sio wa kuchezea. Usichezewe. Usichezewe, nakwambia usichezewe. Neno la Mungu linasema awagusaye ninyi aigusa mboni ya nani? Sasa leo nyie ndio mnachezewa. Umelala unapapaswa. Kuna wanaopapaswa hapa, nakwambia hivi, nikiita waliopapaswa jana, utaona watu wamekuja jana walinipapasa, wanakupapasa. Mwana wa Mungu kweli. Biblia inasema Bwana atatuficha na uvuli wa mbawa zake. Hizo uvuli wa mbawa zake zinakuwa wapi mpaka unapapaswa? Unachanjwa. Unaamka asubuhi unasikia vitu vinawasha. Unamwambia mwenzio, niangalie, wamekuchanja wapi? Humu. Ai. Mnapapaswa. Unapapaswa. Muulize jirani yako, unapapaswa? Na unakubali kupapaswa? Unalia eti kwa sababu mtu amekusema? Unalia eti kwa sababu mtu amekukataa? Unaogopa nini? Wewe simama na miguu yako hapo useme sing'oki, sitoki, mpaka Mungu aseme wewe ni mshindi. Alafu kelele za furaha. Nakumbushwa kitabu hiki cha Isaya. Aliambiwa hivi, imba wewe uliye tasa. Isaya 54. Asante Roho Mtakatifu. Imba wewe uliye tasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele, wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wako uliyeachwa ni wengi kuliko mwenye watoto saba. Umeona neno la Mungu la kinabii linasema juu ya mwanamke anayeitwa tasa, atakuwa mama mwenye watoto wengi kuliko mwenye watoto saba. Anza kukiri hiyo. Leo una mtoto, badilisha lugha yako ya sina mtoto. Unaanza kuimba kelele za furaha kwa sababu utaitwa mama mwenye watoto wengi. Mimi nilitaka nizae watoto wa kimwili 6 au 7. Mama akaninyongea, akasema watatu. Sasa Mungu si amenipa watoto? Si amenipa watoto. Unafikiri nyie watoto wa nani? Wa baba zenu? Nauliza nyie watoto wa nani? Wa baba zenu? Hii, bebeshi, unikatae uone. Ninyi ni watoto wangu, Mungu amenipa. Nawaambia mpige kelele, kwa kuwa Mungu ametukuzwa. Endelea kumtumaini huyu Mungu, msiogope katika yale mnayoyapitia. Tunapitia kwenye mambo mengi mengi, lakini usiangalie hayo mengi unayoyapitia, yasikuchanganye. Maana yake kuna watu wanaopenda kuchanganya wenzao, wanapenda kusema confuse us, confuse you confused. Usiwe mtu anayekubali kuchanganyikiwa, kwa sababu kuna wanaochanganya. Habari unazozisikia usiziamini. Amini kwamba Mungu ni wa kusifiwa, Mungu ni wa kushukuriwa, hasira yake ameiweka mbali na wewe. Usiogope, endelea kumtumaini kwa sababu yeye anafanya. Mimi nataka niwaambie, hakuna jaribio lolote linalokuja nisilishinde, lazima ushinde. Kwenye maisha lazima upitie kwenye majaribio ushinde ili uitwe mshindi. Na ndio maana inawekwaga mitihani katika muhula wa mwisho. Wanafunzi wanafahamu. Kila mwisho wa muhula lazima kuwepo na mitihani. Na mwanafunzi asipofanya mitihani hawezi kuhesabiwa kama amehitimu. Lazima ahudhurie wapi? Kwenye mtihani.
Apewe pepa, afanye, asaishwe, alafu aseme amepata max. Na sisi kwa huyu Mungu anaruhusu haya tuyapitie ili tupite. Tumewekwa kwenye madaraja, tunawekwa kwenye madaraja mengine. Haleluya. Usiogope. Wacha watu waseme. Watu wanavyokuona na hesabu wanazokupigia sizo Mungu anazokupigia. Watu wanavyokuangalia sivyo Mungu anavyokuangalia. Mungu anaona mshindi katikati ya moyo wake. Mungu anaona mshindi katika maisha yako. Mungu anaona ushindi, haoni kushindwa. Mungu anaona utajiri aliokupa. Kristo alifanyika maskini ili tuwe matajiri. Tunapoliamini jina lake Yesu, tunafanywa kuwa matajiri. Mungu anaona utajiri, haoni umaskini. Mungu anaona uzima, haoni ugonjwa. Mungu anaona maisha, haoni kifo. Mungu anaona kubarikiwa, haoni laana. Acha kuzungumza habari ya laana yako. Acha. Acha. Badilisha yale unayoyasema. Shukuru, sifu. Ita Mungu wako. Ita Mungu ni nguvu zako. Bwana ndiye kimbilio lako, msaada na nguvu, upatikana tele wakati wa nini? Mateso. Kama Mungu angeruhusu tufe katika yale tunayopitia leo, tusingekuwepo, wala watu wote wasingekuja kwenye ibada hii. Lakini kwa sababu mmekubali kushinda, Mungu ameweka kwenye timu ya washindi, na mtaendelea kupiga kelele za washindi. Naye amekuwa Bwana na Jehova, amekuwa nguvu zako, amekuwa nguvu zangu na wimbo wangu. Kuimba wimbo wa kulitaja jina lake, kulisifu jina lake, linageuka kuwa wimbo. Wimbo unaleta faraja, wimbo unaleta kufarijika, wimbo unaleta raha, wimbo unaleta starehe. Unapoliimba jina lake, unasikiliza, unasikia kutukuzwa, kuinuliwa. Hali ya msongo wa mawazo inaondoka, unyong'onyo unaondoka, magonjwa yataondoka yenyewe pale utakapoanza kugeuza Bwana Jehova kuwa wimbo wako na sifa zake. Ukiamka asubuhi, imba wimbo wa jina la Jehova. Kristo Yesu, Mungu aliye hai. Bwana ni nguvu zangu, Bwana ni wimbo wangu, Bwana ni furaha yangu, Bwana ni amani yangu, Bwana ni amani yangu. Jehova Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Leo, sema leo. Sema leo. Nitaanza kubadilisha usemi wangu juu ya yale ninayoyamini. Nitaanza kukiri ushindi baada ya kushindwa. Usikiri udhaifu eti kwa sababu uko katika hali hiyo. Watu wengine wanapokuwa wagonjwa wanaona kifo. Wengine wanapokuwa wagonjwa wanaona uzima. Wewe anza kuona uzima leo. Anza kuona ushindi leo. Huna mtaji na ungetamani ufanye biashara. Anza kuona mtaji wako. Usione mtu, ona mtaji wako. Usione pale unapoenda kuwazima au kukopa, ona mtaji wako. Ona nini? Badilisha usemi wako ili Bwana awatupe nje maadui zako. Leo Bwana atawatupa nje maadui zako, au Bwana atawatupa nje adui zako, au Bwana atawatupa maadui zako nje. Unaweza ukazungumza vyovyote. Ni lazima wana wa Mungu sisi tuanze kulisifu jina lake, kulishukuru jina lake na kulitukuza katika mambo yote. Yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya sifa, yoyote yaliyo mazuri, yoyote yaliyo mema. Tunalishukuru jina lake kwa sababu yeye ni mwema tena ni mwaminifu, anatenda. Mungu hapendi kuona tunahuzunika. Mungu hapendi kuona tunanyong'onyea, tunatembea tumeinama kwa sababu tumekutana na hali ngumu ya maisha. Mungu anapenda tulisifu jina lake. Mungu anapenda tulishukuru jina lake.
Mungu anapenda tulitukuze jina lake. Narudia, Mungu anapenda tulishukuru jina lake, kwa sababu kila itwapo leo hajawahi kukusahau. Mwambie jirani yako, hajawahi kukusahau. Mwambie mpendwa, Bwana hajawahi kukusahau kabisa, wala kukuacha. Angekusahau hata sekunde, saizi ungekuwa haupo. Nilisema hivi, tunaahirisha vifo na hatutaki vifo humu. Tunataka watu wawe hai, wamsikie Mungu, wapate kuishi. Tunatamka uzima juu yao baada ya kutamka kufa. Tunatamka ushindi baada ya kulaanika, baada ya laana tunatamka baraka juu yao. Tubadilishe kusema. Tunawaambia nini watu? Tutawezaje kuwaponya? Mtume Paulo anaandika, na vinywa vyenu vijae munyu. Munyu, mnajua munyu ni nani? Chumvi. Chumvi iliyokolea inayoweza kusema maneno watu wakapona. Umekuja na stress hapa, utaondoka zimeondoka zote. Yesu anatuambia msifadhaike mioyoni mwenu, muaminini Mungu, niaminini na mimi. Umekuja kumwamini Mungu au unamwamini Mungu? Sikiliza sasa. Umekuja kumwamini Mungu au unamwamini Mungu? Unamwamini Mungu. Kwa hiyo fadhaa ulizonazo juu ya yale unayoyapitia siondoke. Sema ondoka moyoni mwangu, sitaki kufadhaika, sitaki stress mimi. Sitaki stress mimi, sitaki mawazo mabaya mimi, sitaki mawazo ya kushinda mimi, nataka mawazo ya kushinda, nipige kelele za washindi. Haleluya. Wewe niwaambie, aliimba wimbo asema, onjeni muone Bwana yu mwema. Aliimba Daudi, onjeni muone ya kuwa Bwana ni nani. Hivi nakuuliza wewe pole pole, ulishawahi kuonja uzuri wa Mungu? Ngoja nishuke. Haleluya. Natatembea nimuulize kila mtu. Haleluya. Wangapi wameonja uzuri wa Bwana? Wangapi wamewahi kuonja uzuri wa Bwana? Sasa nauliza maswali. Unaonja uzuri wa Bwana kwa sababu gani? Kumbe hawaamini hata wanachokisema. Ndio shida ya ulokole. Ulokole ni mshabiki, yani anashabikia. Mimi nikisema muulize sasa, unashabikia nini? Mtu mwenye imani ukiri kile anachokiamini. Mtu mwenye imani usema kile anachokiona, maana anaamini. Wewe unasema kile unachokiona, unachokiamini. Leo nikikwambia umeonja uzuri wa Mungu, unasema ndio. Umeonaje huo uzuri wa Mungu? Ukiulizwa unainama, manake wewe ulikuwa unashabikia. Nataka usishabikie, uamini kile unachokiamini, kwa kumaanisha leo kwamba Bwana leo atawatupa nje adui, kwa kuwa nitalitukuza jina lake, nitalishukuru jina lake, nitalisifu jina lake, nitasema Bwana ni wokovu wangu, Bwana ni nguvu zangu. We kijana, we mwenye t-shirt ya hivi, utaniona. Haleluya. Haleluya. Kisha pata kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme huyu Mungu huyu, tusiwe washabiki tukasema jina la Mungu. Hata Mungu anamwambia Musa, akaweka kwenye amri, usilitaje bure jina la Bwana Mungu. Unalitaja jina kwa kuwa Mungu ametenda. Anapotenda unataja jina lake, sio katika kushindwa. Sasa watu wengi wanataja jina la Mungu bure, bado wanaenda kwa waganga, bado wanakunywa dawa, bado wanakiri ujinga, bado wanakiri udhaifu, bado hawawezi kuwa bold, kujaa ujasiri wa kufanya vitu vikubwa. Tunaambia mfungue viwanda. Mimi sasa huyo Mungu naye mtaja wa nini? Mungu alitengeneza kiwanda kwenye maisha yako.
Kwenye moyo wako kuna nini? Kuna kiwanda. Kwenye moyo wako kuna biashara. Kwenye mawazo yako kuna utajiri. Wewe unaweza. Sasa tunamgeuza Mungu ni muongo aliyeweka vitu, ameweka vitu huku. Sasa hatutaki kuvitoa huku, tunataka tubaki hivyo hivyo, tuende kwake, twende mbinguni kwake. Alafu hatujafanya hivi vitu vilivyowekezwa. Yesu alitoa mfano wa watu watatu waliopewa mitaji. Mmoja alipewa talanta 5, mwingine 2, mwingine Wamoja ndio hao waliokaa humu wanashabikia. Hawaamini kile wanachokiamini, hawakiri kile wanachokisikia, hawasemi kile wanachokiona, hawasemi kile wanachokiwaza. Haleluya! Amen. Muulize, unashabikia nini? Unashangilia nini? Ngoja nikwambie, Mungu amewekeza vitu kwenye moyo wako, kwenye akili yako. Kuna vitu hivyo viko humo ndani. Tunataka vitu hivyo vitoke. Vitu vifanyeje? Vitoke. Mimi hapa ndio mnaviona, ndio ninyi. Mlikuwa kwenye wazo la Mungu, nikasikiliza wazo la Mungu, nikaja nikaleta hilo wazo la Mungu, watu wakasikia, mkatoka huko mliko, na leo mpo hapa kwa sababu ya wazo la Mungu. Aya. Mungu anataka atukuzwe katika yale aliyoyafanya. Na wewe usimame umwambie Mungu, hakika kama sio wewe, sio wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kweli Mungu ni nguvu zenu? Eh? Kweli Mungu ni nguvu zenu? Kweli Mungu ni wokovu wenu? Sasa nataka mmoja aje anionyeshe kwamba kweli Mungu ni nguvu zangu. Aliye tayari hapa? Wote wamekufa tayari. Nataka mmoja aseme kweli Bwana ni nguvu yangu. Yule aliyekuwa anawaita wenzie ng'ombe, ningekuwa nimeshamuona amekuja hapa. Sio kwa sababu ameendesha baisikeli kutoka hapa kwenda Ngara. Kuna zaidi ya kupanda baisikeli kwenda Ngara, na kuna zaidi ya kutoa hayo mawazo yako. Mabadiliko ni vile unavyoona na unavyokiri. Unakiri nini? Unaona nini kile unachokiwaza? Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza wana wa Mungu. Leo nimesema hivi, Bwana atawatupa nje maadui, lakini baada ya kumshukuru yeye na kulitukuza jina lake na kulisifu jina lake, ndipo anapogeuka kuwa wokovu wako na nguvu zako. Maana hujakiri kushindwa, umekiri kushinda, na ushindi huo uko dhahiri kwako. Magonjwa hayakuonei, maradhi hayakuonei, yanakuja kweli, lakini hayaendelei kukumiliki, hayaendelei kukuatamia. Ukai kwenye tatizo likafanya kwamba wewe ni kitanda cha kulalia. Hamjaelewa bado? Hamjaelewa? Umeelewa mmoja tu huku mbele, wengine mmeelewa au mjaelewa? Mmeelewa, mmeelewa. Maana yake mnaweza mkalewa maneno lakini msielewe. Wangapi wameelewa? Wangapi wameelewa? Aha, wapo waliolewa kama kawaida. Mungu umeonekana kila itwapo leo, umetangaza jina lako, umetangaza wema wako, umetangaza ukuu wako kwa kuponya na kuokoa. Watoto wako kama walivyokuja sivyo watakavyorudi, maana vinywa vyao vitajaa shukurani, vitajaa sifa. Watakapolishukuru jina lako, watakapolitukuza jina lako, watakapolisifu jina lako, Mungu utaanza kumwaga maji, chemichemi za maji ndani yao, kutatoka bubujiko la uzima. Waliokuwa wagonjwa waseme sasa sisi sio wagonjwa. Waliokuwa wanasema wao ni maskini waseme sisi ni matajiri. Waliokuwa wanasema sisi tuna njaa waseme kuna shibe. Waliokuwa wanasema wanaonewa waseme sasa hawataonewa wala kukandamizwa. Waliokuwa wanasema hawawezi sasa waanze kusema wanaweza, maana Mungu wetu anaweza. Anaweza, Bwana wa mabwana.
Aliyeumba mbingu na nchi, aliyekuwa msaada wetu, na kama si yeye aliyetuponya na kutuokoa, leo tusingekusanyika kwa ajili yake. Tupo kwa sababu tumekuja tusikie anasema, ili tupate kuishi. Na leo watu wako wakapate kuishi na uzima uwe ndani yao kuanzia sasa. Mioyo yao iliyokuwa imejaa sononeko, fadhaiko, sononi, unyong'onyo wa namna yoyote ile, mawazo mabaya juu ya Mungu, kutokuamini vilivyokuwa juu yao, leo viwaachie kwa jina la Yesu. Uwabariki mpaka kucha zibarikiwe, mpaka nywele zibarikiwe, mpaka meno yabarikiwe, mpaka macho yabarikiwe, mpaka masikio yabarikiwe, mpaka miguu ibarikiwe, mpaka mikono ibarikiwe. Amen.